Karibu Tuzo Online.
Ebana, naitwa Hans Raphael Mombeki, mchambuzi wa football. Ebana, Watanzania wengi sana kuna neno moja huwa wanapenda kulisema kwamba hamtoleta timu uwanjani. Hili neno lina maana kubwa sana. Ebana, anytime kutoka sasa hivi Simba watakamilisha usajili wa Elie Mpanzu kutoka DR Congo. Sign on fee dola 200,000 na mshahara wa 10,000 dola za Kimarekani. Hiyo kibongo bongo tunasema ni milioni 27 kwa mwezi. Mpanzu ataweka mfukoni ili kujiunga na klabu ya Simba. Mpanzu ni mchezaji wa namna gani? Je, ana quality ya aje? Na je, ataongezea nini Simba? Je, atacheza wapi? Na uvuta ubao wangu niweze kukuonesha Mpanzu atacheza wapi. Ukitazama kikosi cha Simba kimeanza vizuri msimu na coach Fadlu anapenda kutumia mfumo wa walinzi wanne, viungo wawili wa chini, lakini pia kiungo mmoja mshambuliaji kwa maana ya namba 10, and then mawinga wawili na namba 9 mmoja. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwanza anatumia miguu yote miwili kwa maana ya mguu wa kushoto na kulia, lakini pia by nature Elie Mpanzu ni namba 10. Na hii ukimuuliza mtu yote ambaye anafuatilia ligi ya Kongo atakwambia Mpanzu he is a number 10. Ana uwezo mkubwa sana wa kucheza shimoni, tunasema kwenye zone 14. Kwa hiyo Simba wakimpata Mpanzu watachagua wao wanamtumia wapi. Lakini Mpanzu pia ukimtazama ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye maeneo yote mawili ya pembeni, kwa maana ya winga wa kulia lakini pia winga wa kushoto. Elie Mpanzu anatumia miguu yote miwili kama nilivyozungumza. Hivyo akicheza kama winga wa kulia atatumia zaidi mguu wake wa kushoto kuweza kuingia ndani, tunasema ku cut in na kuweza kucurve, kufunga magoli ya kukunja zaidi au ya kuchongwa zaidi. Lakini pia akiwa kwenye hili eneo anaweza akacreate labda kwa Jean Charles Ahoua ambaye atakuwa ameanza kwenye namba 10, au anaweza akapiga cross kwenye boxi kwa Mukwala au Ateba na magoli yakapatikana. Lakini ukitazama huyu bwana mdogo Elie Mpanzu ni moja kati ya mawinga ambao ni explosive, ana kasi kweli kweli, yani ni mlipuko. Akisha track back kumsaidia fullback wake kama ni Shomari Kapombe, akishachukua mpira hapa kwenye hili eneo huwa anakimbia kwa kasi kweli kweli kama ilivyokuwa nature ya Wakongo wengi, and then anakimbia kuja kwenye haya maeneo kuweza kucreate au kuingia ndani na kufanya vitu vinatokea. Lakini pia Simba wanaweza kumtumia upande wa kushoto, akawa ana cut in kutumia mguu wake wa kulia na kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo inawezekana Mwalimu Fadlu akatembea na back four yake kwamba huku ana Zimbwe, lakini ana Kapombe, and then ana Abdulrazak Hamza, ana Che Malone, ana Kagoma, ana Deborah Fernandez kama namba 6 wawili. Kwenye namba 10 Jean Charles Ahoua akasimama hapa, and then upande sasa wa kulia akasimama Elie Mpanzu, and then upande wa kushoto mwalimu anaweza akaenda na Bodo Mutale, na mbele atachagua kati ya Mukwala au Ateba. Nadhani lile neno kwamba hamtoleta timu uwanjani linaweza kukamilika kupitia kikosi hichi cha Simba hatari ambacho kinaonekana kwenye ubao wangu.